Matatu, kazini, mambo ya kusafisha nyumba, kila kitu. Wapendwa, mambo vipi? Basi kama nilivyoandika hapo chini, jamani, tema ya leo jamani ya wakubwa, watoto hebu kimbieni. Hata kama sitaenda kuongea mambo machafu, lakini kidogo mambo kidogo fulani hivi. Lakini kabla sijaendelea kuongea umbea na kuongea hii kitu, basi nataka niseme kwamba wakubwa jamani wote, shikamoni. Na wale wenzangu wa mimi, mambo vipi wadada wazima? Mmejiosha, mmejisafisha, umepika chakula, umemburudisha mumeo, watoto wameshiba. Haya basi tuendelee. Haya tena, najua mtakuwa mmeshaanza kujisonya. Haya dada, wewe ulikuwa wapi muda mrefu? Ndio kazi nini, si unajua tena mwanamke shughuli nyingi, kila kona unahitajika, jikoni, kitandani, kazini, watoto. Wajameni, sisi wanawake yote tunayofanya Mungu tu anajua. Haya basi, leo napenda kuongelea kitu ambacho najua watu wengi wataona kama ni kitu tabu au watu wengi wanaweza kukichukulia vibaya, lakini huu ni ukweli wenyewe ambao unataka kuongea. Unajua, hasa kwa sisi wanawake tulioolewa, tendo la ndoa ni kitu cha muhimu sana pia katika penini, katika ndoa. Lakini kama tendo la ndoa nalo linaenda vibaya chumbani, basi kunakuwa kuna matatizo mengi sana. Kwanza mnakuwa wote hamna furaha, mwingine anakuwa na nini, ni kazi kila wakati kwenye simu anaangalia wanawake wengine au kazini. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kuna vitu vina nini, vina misi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi kile nitakachoongelea hapa ni kile ninachokijua mimi na kile ambacho napenda sana kuwashauri. Yule atakayetaka anaweza akachukua, na yule asiyetaka basi mama, nenda peji nyingine tafuta kile ambacho unakitafuta. Haya basi nitaanza katika nini na ili tendo la ndoa tu. Niendelee na ile tema ya tendo la ndoa. Ni kwamba wanawake wengi sana hatufiki kileleni. Hili ni tatizo sio la kwako wewe au la nani, tatizo ni kubwa sana, yani ulimwengu mzima wanawake wengi hawafiki kileleni. Lakini sisi wenzetu, wanaume wenzetu, hao wanakojoa kila akiingiza akitoka anakojoa. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume anajua anachokitaka. Anajua aingize wapi, anajua afanye nini ili ya nini tamaa yake aifikie ile tamaa yake. Lakini sisi wanawake kazi yetu sisi tunakinga tu, tunakinga tu. Mume akishamaliza basi tunabakia tumebakia pale kama boga. Na tena ukimpata mwanaume ambaye mkorofi ndio hivyo, akishamaliza yeye hata kufanya na wewe nini ukojoe. Akimaliza yeye ndio ile ataanza kuwa mvivu, anafanya na wewe anawaza nikimaliza hapa sijui kuna msosi kwenye nini kwenye friji, nikimaliza hapa niende kwa jamaa yangu nikamchabo. Kumbe wewe na wewe unataka nini? Unahitaji nini? Nini ufike kileleni. Lakini kuna wanaume wengi hiyo kitu hawajui au wanaipuzia au wako tu wanajifikiria tu kuhusu wenyewe. Lakini pia sisi nisitake kuwasema wanaume sana, kwa sababu hili tatizo ni kwamba sisi wanawake kwanza, kabla hatujafanya hili tendo la ndoa inabidi kwanza wewe mwenyewe ujijue. Lakini wanawake wengi sisi hatujijui. Umeona eh? Naposema hatujijui, Mike. Jamani wa jameni, Kiswahili kitaniua mimi. Hebu nisaidieni. Haya, sisi wanawake hatujijui kwa sababu kitu cha kwanza tunaona aibu. Kitu cha pili, mila nyingi na desturi zetu huko za Kiafrika ni tofauti sana. Kitu cha tatu, tumekaa pale tunasema kwamba mume wangu akishapata hiki basi mimi nimeridhika. Hapana, hilo ni kosa, kwa sababu kama wewe umeolewa na mume wako ni kitu kimoja, umeona eh? Ni tendo la ndoa mnabidi mlifurahie na mlifanye nini liwe moto moto wote wawili. Sio kila siku mume wako anafika kileleni wewe ufike alafu bado tu umeridhika. Hiyo si kweli. Basi kwa wanawake wenzangu, kabla wewe hujafanya hilo tendo la ndoa liwe moto moto, inabidi wewe ujijue. Naposema wewe ujijue ninamaanisha nini? Kuna njia nyingi sana. Uko peke yako saa nyingine nyumbani. Hebu jaribu vitu tofauti. Jishike mwenyewe, jishikeshike wapi uone wapi ukijishika mwenyewe unapata zile hisia za mapenzi au unaona kama ule utamu unakuja. Naona wanawake wengi watakuwa wanajishifisha hadi macho, wanasema ha, mwanamke ana balaa huyu. Lakini huo ndio ukweli wenyewe, kwa sababu shoga bibie, kama wewe mwenyewe hujijui wapi wapi unapapenda, wapi unataka mume wako akushike akufanye ili nini ufike kileleni, hujui. Haya, mume wako atajuaje? Atanusa yeye kwamba mke wangu nikimshika hapa nikimshika hapa ndo anafika kileleni.
Hataweza. Lakini kama wewe ukiwa unawasiliana na mume wako, ukimwambia mume wako, baby, mimi ukinifanya hapa, ukinishika hapa, upande huu hapa, mimi nafika pale, basi tatizo la kufika kileleni pia litakupa limefanyaje, limepungua at least kidogo, utakupa at least na wewe umefanyaje, umefaidika katika hili tendo la nini, la ndoa. Lakini kama wewe kila siku unanyamaza tu, unajua ni wapi akikushika mume wako, ni wapi au akufanye hivi, au ni wapi hutaki mume wako afanye, husemi, basi utakuwa kila siku wewe ndio nini, hufiki kileleni. Mume wako anafanya kila siku anafika kileleni, wewe hufiki. Baadaye ndio haya mambo ya ndoa yanavunjika, mwanaume anatafuta mwanamke mwingine, na wewe unaanza kunini, kuangalia wanaume wengine. Na hili ni tatizo kubwa sana, hata kama watu wengi watalipuuzia, lakini hii ni tatizo ni kubwa sana, kwa sababu mwanamume yeye anajua kia mke wangu nikimgeuza upande huu, nikifanya hivi, mimi ndo najisikia tamaa inakuja na nini na nafika kileleni. Haya sasa wewe mwenzangu, na tena sisi kuna wanawake wengine sisi tunaolala kitandani kama mende bibie. Basi ndio utasubiria, haya, utasubiria mpaka mume wako amalize. Haya wewe hujafika kileleni, basi na nini amekwisha. Hapana. Jamani, hebu tujaribu kujijua. Nenda chumbani peke yako, ukiwa peke yako, tengeneza chumba chako kiwe kisafi. Watoto wamekuwa wako shule, mumewe kaenda kazini. Hebu jaribu kujishikashika. Jishike sehemu zako za siri, jishike na vidole ingiza. Hebu jaribu kunini kutafuta zile hisia, ni wapi unapenda ushikwe. Alafu mumeo akija kusema, baby, kabla hatujafanya tendo hili, mimi napenda sana ukinifanyia hapo, ukinigusa hapa, najisikia na mimi ili nini tufike wote kileleni. Na baby, upande huu mimi sipendi hivi, kwa sababu kuna wanaume wengine wana balaa, wana ugonjwa kichwani. Yeye kaangalia nini movie ya wazungu huko, kaangalia movie sijui ya nini huko, kanda kona wazungu wanageuzana hivi hivi, na yeye anataka kufanya hivyo hivyo, akufanya wewe ushakuwa doli wewe. Kuna wanaume wana balaa tena wachafu. Hicho kama kichwa kitu usikubaliane kabisa. Ila unanielewa? Ila kama kweli wewe unapenda hicho kitu anachokifanya, hata kama kaangalia video ya kizungu nini na wewe una enjoy, basi hiyo ndio kitu kinachotakiwa, kwa sababu hiyo penzi la ndoa inabidi wote nini mkubali, wote mwe nini mwe happy. Lakini hiyo biashara tena wanaume tena na ni wanaume muone haya mnaofanyia kitu. Kuangalia video, kuangalia nani nani, alafu aenda kumfanyia mkeo ndio nini kijaribio tena, mkome kabisa. Hiyo kitu haipo. Tendo la ndoa ni wote wawili nini mfaidike. Mmesikia baba? Muone haya. Lakini pia kuna wale wanaume wengine wenye heshima zao. Wanaume wengine ambao wanajua kwamba kama mimi nimefika kileleni basi nini mke wangu pia na nini na yeye anataka kufika kileleni, kwa sababu ngoja nikwambie mama, utamu wa ndoa, utamu wa penzi mama ufike kileleni. Sitaki kukuficha au kumuumiza mtu yote, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Na kufika kileleni au ufiki tu kileleni pale tu ukiwa umetoa na wewe umekaa tu kama boga vile. Kufika kileleni na wewe mama pia ujishughulishe. Hapo ndo mtafika wote, kwa sababu wewe ukiwa mjuzi na mumeo pia mama, ilo tendo la ndoa mtatamani hata mfanye kila siku, kwa sababu wote mna enjoy, wote mnafika nini kileleni. Kwa hiyo mama uwe nini? Uwe mbunifu kidogo. Hizo za biashara za kulala kitandani kila siku wewe wafanya mapenzi na mumeo kitandani ziko bored. Hebu jaribu vitu vingine, tunaenda bafuni wapi? Jaribu vitu vingine. Hivyo vitu ndio vinafanya mtu ufanye nini? At least nini? Tendo la ndoa liwe interesting, liwe linavutia. Halafu kitu kingine, mambo ya chumbani kulala. Sasa wewe kitanda kimoja, alafu utashangaa kuna mablanketi mawili matatu. Kila mtu analala upande wake, anajifunika, anaangalia upande wake, wengine na simu usiku usiku. Jamani, usiku chumbani simu hazitafuti chochote. Simu zinaachwa sebuleni, simu zinaachwa wapi huko sehemu nyingine. Chumbani simu mama hazina za kutafuta. Chumbani ni sehemu ya wewe na mume wako. Chumbani ni sehemu ile ambayo wewe wamgusa mume wako, waongea na mume wako kwa lugha ya penzi. Umenielewa mama? Hizo biashara za kulala kitandani umevaa overall mpaka kichwani unatamani uvae na kofia, halafu unategemea kwamba ufike kileleni, mama pole, kwa sababu hiyo kitu haipo. Ngoja nikwambie, mimi nakumbuka, mimi sikumbuki ni lini nimelala na night dress kitandani. Mimi naenda kulala nalala hivi hivi uchi. Kwa sababu utamu wa penzi, utamu wa kunini, ukitaka ile kumchokonyoa, ukitaka kufanya ile mume wako ile kitu isimame, ni kwamba wewe umelala uchi pembeni yake. Hata kama ukikuwa una shape ya aina gani, lakini ule mgusano tu wa mume wako kwamba wewe uko uchi, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho na nini unafanya nini lile penzi la ndoa li nini lije peke yake ili mfanye tendo la ndoa. Sasa mama, endelea tu, vaa overall, vaa hizo sleeping nguo za kulalia zenu, hizo pajama hizo, kila siku Siku ya Mungu wewe vaa kila siku afu ingia kwa kitanda na mume wako naye anavaa na hivyo, atavaa t-shirt na yeye na boxer na kila kitu, wote mnalala hapa na upande mwingine kule na mwingine analala kule. Utazania mtu kasema mama, hii hapa uchi wangu, Na ule pale uchi wako, usishike uchi yangu, usishike uchi yako, lala upande wako na lala upande wangu, uchi yangu lala upande nyingine. Hiyo ndo maana yake. Kwa sababu kama wewe unalala sentimita 20 mbali na mume wako, unategemea nini? Halafu kitu kingine, sisi wanawake pia wakorofi, hata wanaume pia. Mtaanza kwa sababu, kwa mfano mmegombana jioni, mmegombana, mmetusana, mmetukana matusi yote, basi mama, hebu jaribu uende kulala bila, usiende kulala bila kupatana na mumeo. Baba, usiende kulala bila kupatana na mkeo, kwa sababu hiyo ni kalaa. Wewe ukienda kulala hujapatana na mumeo, wewe ukienda kulala hujapatana na mkeo, kesho asubuhi ukiamka dunia iko tofauti kabisa. Hiyo ni sumu, tena sumu mbaya sana katika tendo la ndoa, katika unyumba, katika watu waliooana, hata wale wapenzi. Wewe ukiona kwamba umegombana na mumeo, umegombana na mkeo, basi hakikisha nini? Hakikisha kwamba kabla hujaenda kulala mama, mmepatana. Mimi sijui kwa sababu kuna watu wengine na viburi kama sijui nini. Utaona ndo kanuni ya mume wake kama ndio yule girlfriend wake, wamegombana, wameibiana vitu gani, wamegombeana, ndio wamechuniana, wamejoboana. Hayo ndo anafanyia mume wake. Mama pole we. Kwa sababu kama wewe unampenda mume wako, sidhani kama utafanya hivyo. Samehe, sema asante, pole. Mume wangu nisamehe, wote tulikuwa wajinga, tusameheane. Haya ndio mapenzi yanaanza hapo. Na tena ngoja nikwambie kitu kimoja, hamna penzi tamu, hamna tendo la ndoa tamu kama lile ambalo mmegombana na mnafanya tendo la ndoa. Mama, hiyo kitu ni tamu, hata sukari si hivyo. Huo ndio ukweli. Mimi ndio nawaambia, mimi si mkunga, lakini nawaambia ni ile najua mimi. Basi mama, fanya hivyo. Usiende kulala kabla hujapatana na mume wako. Umenisikia? Asante. Sasa wanaume na nyinyi mtaanza, kweli ule ule wametuongelea kweli. Hata msijishaue. Ninaongea hilo kwa sababu mimi ni mtu wa ndoa sana, napenda sana kuona kwamba familia zinakuwa pamoja. Na ndio maana najitahidi kuambia kitu kama hiki, kwa sababu naona kama mimi kwangu hii tendo la ndoa ni kitu kizuri sana. Kwa mfano kufika kileleni, hicho yani hiyo kitu ni kitu kizuri sana. Ni sekunde tu, lakini ni kitu kizuri sana kama wote mkiwa mmeridhika. Hata kama mume wako akianza kukojoa kabla yako, wewe unakuja baadaye, lakini unaona kama mume wako naye anakujaribu kukushika pale ambapo unapapenda, kama wewe umemwambia kwamba ni wapi wewe unapenda kushikwa na wapi hupendi kushikwa. Umeona eh? Mkielewana, mawasiliano kati yako wewe na mume wako, haya ndio yanafanya maisha yenu ya ndoa yawe moto moto. Lakini ile biashara ya kusema nini dini yangu au nini sitakiwi, hapana. Hujamtukana mumeo, hujafanya kosa lolote, umemwambia tu mume wangu tendo la ndoa litakuwa tamu kama nikishika pale ukifanya hivyo. Na sisi wanaume, wanawake, hebu tushughulike wenyewe. Jishike shike, na maana Mungu ametupatia vidole, katupatia sehemu za siri. Basi hebu tafuta mwenyewe wapi ni G point yako ambayo wewe inafanya nini uwe na tamaa nzuri. Jishike, uko peke yako nyumbani, fanya mama. Ukishaona kwamba pale ndo utamu wenyewe uko pale, basi mwambie mume, baba, basi mimi mwenzako utamu wangu uko pale, hebu njoo mama, ukinishika pale baba, mimi na mimi pia nitakojoa. Umeona eh? Ndio maana wenzetu wazungu hao wenyewe wanakopoa nini, wanapenda sana sex kwa sababu wanaongea, wako open. Wanaongea, baby mimi sitaki unishike hapa. Baby ukinishika ziwa hili mimi linauma, sitaki unishike hivi, basi nishike hivi ziwa, lishike ziwa, lakini mwambie alifanye vipi. Umeona eh? Basi mkifanya hivyo, mkiwasiliana hivyo, jamani mtapenda nyewe, mtakuwa mnafanyana kama umeona kama niliona last week video ya nini ya wanyama. Unajua wanyama wana akili sana. Wanagombana, wanagombana, alafu baada ya dakika mbili washapatana. Kwa nini? Kwa sababu wamefanya tendo la ndoa. Lakini sisi wanawake, wanaume, sisi tuna vichwa vigumu, sisi tuna viburi, tutagombana, tutaleta, utaenda kuweka mpaka jirani yako wa nyumba ya 20 ajue kwamba mume wako jana kakufanya, alafu wewe hujafika kileleni. Hayo mambo mama, mambo ya siri, hayo ni mambo ya chumbani kwako wewe na mume wako. Mkalishe mume wako nyumbani, mkalishe mkeo nyumbani, muongee baba, ndo tendo letu la ndoa halipo vizuri. Matayarisho kabla hujaanza tendo la ndoa, matayarisho jamani.
Simaanishi kwamba matayarisho kwamba wiki moja kabla hujafanya matendo ambayo unaandika atafanya hivi. Ninaposema matayarisho ni kwamba kabla nyewe mjaanza kuingizana huko huko mfanye fanye kama vile kama mbwa, msifanye hivyo. Basi fanyeni matayarisho. Hebu anzeni na kujishikashika, eh? Hebu mkisi mume wako, mkisi mke wako, mshike wapi? Hebu ongea na mume wako maneno wale ambayo matamu. Yale maneno yanayomfanya mume wako mpaka unaona kwamba ukiangalia chini kule tayari mambo yameshaanza nini? Kusimama. Ongea mambo ambayo unaona kwamba hata wewe yanakuridhisha, mpaka unaona na wewe umeshaanza kuwa kidogo kuloa loa. Hiyo ndio kujitayarisha. Hasa kuna wale wenzangu na mimi sijui alikopo mjini kaenda huko kaangalia wanawake wenye matako makubwa, angalia kwenye simu zi WhatsApp hizi zinatumiwa kila siku video za ajabu ajabu, matako ya wanawake nini. Tena anakuja pale anakugeuza tu, amemaliza. Baba, huo mchezo haupo. Huyo ni mke wako. Huyo ni mke wako. Huyo sio malaya wa mitaani. Huyo si malaya. Huyo ni mke wako. Hebu kuwa na heshima. Hivyo vitu mtavyofanya basi fanya hivyo. Kama unaona kwamba umeshindwa kujivumilia, basi nenda mwenyewe bafuni wapi, fanya hiyo kitu itoke, lakini usimfanye mke wako kama malaya. Usifanye mume wako kama doli. Kama wewe ulisema ndio kwa shida na raha, basi huyo ni mke wako. Na kama kuna kitu hakiendi vizuri katika ndoa yako, basi kaa chini mama, ongea na mke wako, mbadilishe. Kama wewe kitu hakipendi, basi mwambie mke wangu, mimi nguo hizi unazozivaa mimi sizipendi. Ukivaa nguo za hivi zinakuwa nini, unapendeza mke wangu, uko sexy. Ongeeni. Yaani mawasiliano, hamna kitu cha muhimu kama mawasiliano katika watu walio katika ndoa. Mawasiliano, kusameheana, kuomba msamaha, kusema pole na kupenda mpenzi. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Ni maneno madogo sana, lakini ni maneno magumu sana kuyatamka kama sisi wanadamu. Na hivyo vitu ndio vitu vya muhimu sana katika ndoa. Basi matayarisho, turudi tena katika topic yetu, katika tema yetu ndio naongea. Matayarisho ni kitu cha muhimu sana. Mwanze tu kuchezeana, mkibizane, mshikiane pale, mkisi hapa, mlambane. Hivyo ndio vitu. Naposema kulambana, sisemi kwamba sisi wewe uanze kumlamba mke wako kule chini au mume wako. Haya mambo yote haya bwana, haya mambo haya ya wazungu haya. Mimi niko open. Hiyo mambo ya kulambana uchi, hebu mama, kama wewe uyaweze, hebu achana nayo. Tena kama mume wako anakulazimisha hicho kitu, hata usikifanye, kwa sababu mimi sijui, lakini kuna wanawake wengine wanapenda sana kulambwa. Basi haya wewe mama lambwa, lambwa. Lakini kuna watu wengine mimi sijui, mimi unajua mimi ni Mwafrika pure, unajua mimi mambo ya kulambana, kwa nini nimtumia nilambe uchi wangu? Kwani kuna kitu gani? Kwani yeye kawa mbwa? Mimi I don't understand. Mimi sielewi. Au kwa nini mimi nikunyonye hiyo nini mbao yako? Kwa nini? Hiyo ndio inaita utamu wa ndoa. Lakini sikatai, kama wewe ndio, kama nyeo ndio mchezo wenu kulambana, basi lambana nyie, fanyeni tu. Lakini mimi kama Mwafrika, mimi nisioni hiyo kitu ina uhusiano gani na matendo la ndoa. Hata kama ni kitu kizuri. Mimi naona tu ni mchezo tu, mtu anasema ni mchezo mchafu tu ambao ni hatari pia saa nyingine, kwa sababu huwezi ukajua. Lakini hebu hiyo mimi nisiingilie kitu. Kama wewe unafanya na mume wako hiyo na mna enjoy, mnafika kileleni, basi mama fanya, ni uzuri tu, ni nzuri tu. Hiyo ni kupo tu kwa upande wangu mimi. Kwangu mimi naona kitu cha muhimu ni kwamba yani wote nyie muenjoy, mjitayarishe kabla ya ndoa, ya tendo la ndoa, na mfike wote kileleni mkiwa mna amani, mmefurahi. Mkifanya hivyo, I swear, ukifanya hivyo utaona mambo yako yanavyoenda vizuri kati yako wewe na mume wako. Sameana, usiende kulala kabla hujasameana na mume wako. Pole, wasiliana, ongeeni, sema, mwambie mume wako ni nini upende na nini unapenda. Na jamani, wanaume tunawaomba, tunapiga na magoti, tunawaomba jamani, muache kuwa nini wakorofi. Mtusikilize tunachosema, kwa sababu tukisikilizana tutafika pale ambapo kila mtu anapataka. Na kuna wanawake pia wengine huko nje pia wakorofi, basi hebu wasikilizeni waume zenu. Unajua mamangu aliniambia kwamba mwanaume ni kama mtoto mdogo. Kama wewe una watoto wawili nyumbani, basi umuongeze na mumewe, una watoto watatu. Mwanaume ni mtoto wako, kwa sababu akili ya mwanaume ni ukimchukulia mume wako ni kama mtoto, maisha yataenda vizuri sana. Kwa sababu mimi nasisemi hivyo kwa kumuudhi mtu au nini, huo ndio ukweli wenyewe. Mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume anataka kila kitu afanyiwe, kila kitu.
Mimi nikwambia mume wangu anakuja anauliza kila kitu, sweetheart, soksi zangu umeziona wapi? Kila kitu. Ni kama mtoto, na ukimchukulia hivyo kama alivyo yeye, basi ndoani maisha yatakuwa mazuri na utafurahia mwenyewe. Lakini sio kwamba nini wanaume nao wenyewe wawe wajifunze kutufikiria sisi wanawake pia. Sio wewe tu ufanye tu kwa mume, ufanye tu kwa mume alafu wewe upate kitu kinachorudi. Hapana, hayo sio maisha ya ndoa. Kwa sababu maisha ya ndoa ni kusikilizana na kufanya vile ambavyo nini upate na wewe back. Kwamba na yeye akurudishie kwamba wewe mke wangu alifanyia hivyo. Kwani wewe kitakuuma nini kwa ukitoka kazini ukamletea mke wako hata ua moja tu? Hata la lile la njiani lililoanguka. That's love. Hiyo ndo mapendo. Hata kuna wenzangu mimi wanasubiria Valentine Day ndio baby I love you. Baby nakupenda, leo ni Valentine. Oh bullshit. Mimi unajua hata Valentine Day mume wangu asiponiletea maua hata sisumbui, kwa sababu mume wangu ananiletea maua mara nyingi tu. Na hiyo kwangu mimi ni Valentine Day. Kwa hiyo wanaume wale jamani, hebu jifunzeni hata kumletea mume wako mke wako pipi moja, mwambie baby, nimetoka kazini nimekumbuka nikasema nimekumiss, nimekuletea pipi. Jamani, yaani hiyo kitu ni nzuri mpaka unaona that's love. Hayo ndo mapenzi. Unasema nimeongea mpaka mwenyewe na nini mnaita nini? Kwa sababu napenda nikiona watu wa ndoa naona vitu vizuri. Laleni nyie, fanyeni nyie ni wanandoa. Tayarisheni penzi lile la moto moto. Vaa hata vichupi vya ajabu ajabu kwa mume wako kitandani, unaruhusiwa mama. Fanya unachotaka wewe. Hebu chezeni michezo ya ajabu kitandani. Na hicho kitu ndo kinafanya hivyo. Mama usilale kila siku na hizo night dress. Kuna zile night dress ambazo nini, nguo za kulala usiku ambazo ziko sexy. Ndio vaa, lakini kuna kipindi mama, hebu hakikisha, hebu lala uchi. Tena Dar es Salaam ile joto, ha, mashallah, joto, utalala uchi nakwambia mume wako atajisogeza mwenyewe. Umesikia mama? Basi ngoja mimi niwaache hapo niende kazini, hivyo shachelewa kwa sababu ya umbea. Asanteni sana na wapendeni sana, na hii topic sijaimaliza ni nini, wiki zijazo nitaendelea na undani, niongelee undani. Asanteni sana. Ni matumaini kama mmependa kidogo, at least mmeshika kitu kamoja, hata kama ni fupi sana, lakini najua labda na wale kama kuna wale watu nimewaudhi kwa sababu ya hichi kitu nilichoongea kiko open, basi jamani samahani, lakini niko uwazi na huo ni ukweli wenyewe. Na ukifuatilia hivyo vitu utaona utamu wake. Mwanamke huwa anakufika kileleni ni kitu cha muhimu sana, kwa hasa kwa mwanamke na kwa mwanaume pia. Ule utamu mama, utaongea lugha zote zilizopo hapa duniani. Basi jamani, nawapendeni sana. Na tuonane tena kipindi kijacho, tutaendelea na tema hii hapa ambayo nimeanza, nitaendelea nayo kuongelea ndani kiundani kiundani. Jamani, asanteni sana kwa like, kwa kunifollow. Nawapendeni sana, na bila nyinyi nisingekuwepo hapa. Niko hapa kwa sababu yenu. Mwah, nawapenda sana, inshallah tutaonana siku nyingine. Bye bye. Mwah.